Viashiria vya mahusiano kuvunjika.
Mm.
Kwanza ni muhimu tupate kujua maana ya kiashiria. Kiashiria ni nini? Sawa?
Mm.
Huwa tunasikia dalili za mvua ni nini?
Mawingu.
Ni mawingu, si ndio? Kwa hiyo tukiona kuna mawingu tunaweza tukahisi kwamba mvua inaweza ikanyesha.
Mm. Inanyesha.
Kwa hiyo kiashiria ni kitu au dalili ambayo inaonesha uwezekano wa kutokea kitu fulani.
Fulani.
Kwa hiyo katika mahusiano ni muhimu sana kama vijana kuweza kujua kwamba kuna mambo fulani yakiwa yanatokea ikusaidie kujua kwamba sasa uelekeo huu ninaoenda sio mzuri, au uelekeo huu ambao mwenzangu ananipeleka sio mzuri. Yaani maanake kwa lugha nyepesi ni kujifanyia tathmini, kufanya tathmini ya mahusiano yako kwamba yalianzia wapi na yanaenda wapi.
Vipi?
Sasa kuhusu swala la viashiria nitaenda navyo, kuna vitu vingi sana lakini nitajitahidi kuvichambua kadiri ya muda tulionao. Jambo la kwanza kabisa ya kiashiria au viashiria vya mahusiano ambayo yanaenda kuvunjika ni mahusiano yasiyo na maono. Mahusiano yasiyo na maono. Na mahusiano yasiyo na maono ni mahusiano gani? Mahusiano yasiyo na maono ni mahusiano ambayo hayajui yanaenda wapi, hayaelewi yanaenda wapi. Au mtu anahusiana, lakini ukiuliza kwa nini anahusiana, hajui. Kwanza hajui hata maana ya mahusiano ni nini.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hamna malengo yoyote ambayo haya mahusiano yamejiwekea. Hayana nia fulani, hayana kitu fulani ambacho yamelenga kwamba sisi tunahusiana kwa muda fulani, tunataka tuwe tumefika hapa. Ndio maana ukiwauliza vijana wengi ambao wapo kwenye mahusiano, nimuuliza kama ni binti au kama ni kaka, namuuliza upo kwenye mahusiano? Ndio. Unaoa lini au unaolewa lini? Swali linaanza kuwa gumu.
Mm.
Swali linaanza kuwa gumu. Utashangaa hapa visingizio mara nyingi huwa ni Mungu.
Mungu atafanya.
Nasikia Bwana atafanya. Bwana atafanya au Mungu akipenda, si ndio?
Atafanya. Mm.
Mungu akipenda ndio nini?
Mungu akijalia.
Bwana atafanya ndio nini? Hakuna maono.
Mm.
Hakuna maono. Na hii mara nyingi inatengenezwa pia na mlianzaje mahusiano. Jiulize mahusiano yako yalianzaje? Hivi wakati mnaanza mahusiano mlikutana wapi? Na ikaweje?
Kibanda cha
Na ikaweje? Si ndio?
Mm.
Na ikaweje? Mlikuwa mnafanya nini? Kulikuwa kuna hiyo possibility? Kwa sababu kuna mahusiano ambayo yani unajua huwa yanatokea ghafla.
Mm.
By surprise. Umeenda sokoni kununua nyanya, mmekutana wote mnanunua nyanya, mmependana, tayari mnaanza kuwa mke na sio vibaya, inaweza ikatokea. Sawa? Yaani swala la kwamba mtu atakaye kuoa mtakutana wapi ni swala gumu sana. Inaweza ikawa ni popote. Iwe ni kanisani, iwe ni nyumbani, iwe ni sokoni, inaweza ikawa ni nini? Ni popote. Lakini je, mchakato ambao utafuata kutokea hapo ukoje? Mmekutana sokoni sawa, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mwaka, miaka miwili, bado tu akili zile zile mlizokutana nazo sokoni. Sawa sawa. Kwa hata kama kuna mahali ambapo mmekutana, inaweza ikatokea. Yaani maisha ndivyo yalivyo, formula ni ngumu sana kwamba ukikutana na mtu sehemu fulani basi huyo ndo mtu mwenye moyo. Hapana, ila baada ya kukutana nini kinafuata? Akili yake, malengo yake yako wapi? Angalia pia sababu. Mwage mnauliza, kwa nini unanipenda? Kama ni binti, uliza ndio, kwa nini unanipenda?
Na una nywele nzuri.
Muinterview mtu. Kama una nywele nzuri kuna siku zitanyonyoka hizo.
Wewe sitachana.
Udondoke sehemu Mara umemwagikiwa na mafuta, hazipo tena. Umependa nywele zako. Kwa nywele zikiondoka,
Basi.
sio vibaya mtu kupenda nywele. Ila nywele isiwe tu sababu, si ndio? Nywele isiwe tu sababu ya kwamba hii ndio imefanya sasa huyo mtu akupende. Ni hatari.
Mwalimu, kuna ile ya Kikorea ile tunasemaga ya Kifilipino.
Ya Kifilipino ndio imekaa hivi.
Naenda alafu nadondoka. Ikishadondoka nakuja ananidaka. Penzi linaanzia hapo kwenye kukanyagana, unajua?
Tutaliona litakapofika.
Penzi la Kikorea.
Tutaliona litakapofika. Kama lile kama la kwenye movie, tutaliona litakapofika. Baada ya hapo kudondoka, hapo kwenye kudondokeana hapo. Baada ya hapo linaenda wapi? Sisi tutaliangalia tu. Sawa?
Yeah, sure.
Tutaliangalia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua. Unamuuliza mtu, kwa nini unanipenda? Sababu kuu ya huo upendo ni, na ni maswali magumu. Wakati mwingine hatupendi kuuliza, hatupendi kuyasikia, lakini ni muhimu kujua. Ukimuuliza mtu kwa nini anakupenda, utaanza kupata majibu ya akili yake. Sawa? Kama jamaa bado hajielewi, utajua tu focus yake kubwa alichokipenda ni nini. Nilisema wiki iliyopita kwamba namna ambavyo unakubali kuwa na mtu, kuna vitu vya ndani na kuna vitu vya nje, na vyote sio vya kuvidharau, vyote sio vya, vyote vina maana, vyote vina maana.
Vya nje.
Yaani kama unapenda black man, mtu mweusi, wewe chukua mtu wako mweusi, ni haina shida, sio dhambi kupenda mtu nini mweusi, ila kama sababu ikiwa tu ni mweusi, ukiingia huko ndani ni mweusi lakini ni bwana,
Adu bwana.
usianze kusumbua, usianze kusumbua, usianze kusumbua, si ndio? Weka vigezo vya nje na weka vigezo vya ndani.
Vya ndani.
Kwa kama unamuinterview mtu kwa nini anakupenda, angalia zaidi vigezo vya ndani, kwa sababu hivyo ndio vya msingi zaidi. Hivi vigezo vya nje bwana, kuna muda vinaenda narudi, mtu anakuona malkia afu ghafla anaona kama lidudu, afu lakini sawa, yani unaelewa kuna vitu fulani hivi vinatokea hapo katikati.
Yeah.
Unajua maisha yana misukosuko mingi, si ndio?
Mingi.
Kuna wakati unaweza ukawa umekutana, au kama ni mwanaume ukutana naye wakati huo kapendeza kweli, hela imekaa, baada ya muda akapoteza kazi. Alikuwa anapiga buti la maana, ukutana naye kapiga ebo ebo. Ebo ebo.
Tu bwana hizi.
Ni bwana hivi. Mimi niolewe na ebo ebo. Unaona? Inaweza kukusumbua ebo ebo. Sasa wewe kumbe ulikuwa unapenda buti. Na sasa lakini kama ukipenda mtu, utu wake wa ndani, hali yake ya ndani, labda akili yake, namna anavyofikiri, mitazamo yake, umeona hivyo vitu, utu wake, inakuwa inakupa security kubwa, inakupa ulinzi mkubwa wa kuweza kujiweka wewe salama. Tunaenda sawa sawa.
Sawa mwalimu.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza.
Mwalimu, na kitu hapo.
Na swali?
Umesema kwamba mfano mimi napenda mtu mweupe. Sasa na swali hapa. Nimekutana na kijana ana sifa zote ninazozitaka. Mcha Mungu, ana upendo, yuko vizuri, lakini tu mweusi. Na mimi ninampenda mtu mweupe. Je, nifanyaje? Nimuache kwa sababu yeye ni mweusi au ninaweza kuendelea naye Mungu akanipa neema mbele kwa mbele nikampenda?
Si unaamua?
Namwaje sana, nimechanganyikiwa, sielewi nifanyaje.
Kwa nini unachanganyikiwa?
Nampenda mweupe.
Ukiwa unachanganyikiwa hujui unachokitaka. Sawa? Umesema kabisa unampenda mweupe, kaja mweusi.
Nataka mweupe.
Kwa nini unataka tena mweusi? Ujue unachokitaka.
Ana sifa zote.
Sifa, huwezi ukasema sifa zote wakati umeshaitoa nyingine. Sifa zote zipi?
Mcha Mungu, ananipenda, ananipa hela.
Kama sasa kwa nini nakusumbua kuhusu weupe?
Kwa sababu huyo sio type yangu.
Sio kama sio type yako tupa.
Shafuta.
Yaani ondoa. Yaani hapo ndipo shida zinapoanzia. Kwa sababu baadaye unaanza unajua mimi nilikuwa napenda, yani napenda mwanaume mweusi.
Kosa hili.
Ila sasa unajua huyu ndo alikuja. Ndo unaenda kuishi. Unaelewa? Unaenda kuishi. Kwa hiyo nikasema juzi kwamba ukikutana na hiyo hali, weka vigezo vyako Sawa? Vigezo vya lazima na vigezo vya muhimu. Unajua tofauti zake? Vigezo vya lazima manake hivyo piga ua, hakuna negotiation, lazima uwe navyo. Sawa? Yaani kwa mfano ukisema mimi lazima nioe au niolewe na mtu wa imani yangu, hicho ni kigezo cha lazima, hakibadiliki. Kwa sawa? Lakini sema mimi lazima niolewe na mwanaume anayevaa miwani,
mrefu,
mrefu, si ndio? Sasa kuja mtu wa imani yako, vigezo vingine vyote yuko vizuri. Wewe ulikuwa unataka mtu mwenye futi 6, amekuja mtu ana futi 5.5. Can negotiate with your mind. Unaweza ukabadili mtazamo na akili yako ukakubali hilo 5.5. Na ili uweze kukubali lazima utoke kwenye tamaa. Sababu kumbuka vitu vingi sana vya nje hivi vya kimwili ni kwa sababu yetu sisi wenyewe. Lakini ukishaenda kwenye upendo, sawa? Ukishaenda kwenye upendo, upendo tumesema juzi ni nguvu ambayo haiangalii kitu kingine chochote. Achana na hisia. Hizi tunazoongelea sasa hivi ni hisia. Ila upendo una uwezo wa kufuta hayo yote, alafu ukaamua kwamba sasa nakuwa na wewe. Mfupi, mrefu, mweupe, sijui umekaeje kaeje, nakuwa na wewe. Upendo unaenda kukava. Tuko sawa?
Yeah, tuko sawa.